Nikasema a defensive masterclass kutoka kwa Mbeya City. Yeah. To me Mbeya City wamezuia kama maisha yao yanategemea mechi ya leo. Yaani ni kama baada ya mechi ya leo ni kama hakuna mechi nyingine. Mbeya City wamezuia vizuri sana. Yeah. Mwalimu Matias Lule anahitaji pongezi kubwa sana. Unajua mimi nimekuwa nikizungumza mara nyingi, ukiona timu yenye wachezaji kama Mbeya City alafu inacheza kama ambavyo inacheza, lazima umpe pongezi mwalimu. Sawa, ni kutokana na quality ya kocha. Umeelewa? Kwa hiyo pongezi kubwa sana kwa Matias Lule. Anajua achague mbinu gani kwa ajili ya mechi ipi. Leo aliwaheshimu sana Dar es Salaam Young Africans. Ukiangalia kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza ni kama walikuwa wamegawana. Kuna watu watano walikuwa wanashambulia, kuna watu watano walikuwa wanazuia. Hakuna time ambayo unamuona labda Mpoki Mwakinyuke anakwenda kupiga cross ama Kenneth Kunambi anakwenda kupiga cross. Hapana, wote waliamua kukaa nyuma. Walikuwa na kiungo wao wa ulinzi mmoja Azizi Andambwile, walikuwa ni watu watano, walikuwa constant wako pale. Kwa hiyo Mbeya City wamezuia vizuri sana, lakini kwa Dar es Salaam Young Africans nafikiri kwenye kipindi cha kwanza wanapaswa kukisahau haraka. Yes, kwa sababu nafikiri kama wakicheza vile inaweza ikafika hatua wakaanza kupoteza confidence na pengine wakaruhusu Simba kuanza kurejea kwenye mbio za ushindani wa ubingwa. Kipindi cha kwanza kwa Yanga kilikuwa kibovu sana. Nilikuwa na hesabu how many passes ambazo Yanga wamepoteza kwenye kipindi cha kwanza ni almost pasi 10. Umeelewa? Na sio pasi ambazo zinasababishwa labda mpinzani amekuforce upoteze, hapana, ni pasi ambazo mchezaji yuko peke yake anampasia adui, mchezaji yuko peke yake anapasia nje. Kwa hiyo naweza nikasema lisi kulikuwa na overconfidence kwa Yanga kwenye kipindi cha kwanza kwa zile pasi ambazo wamezipoteza, lakini kipindi cha pili Mwalimu Nabi amejaribu kureact vizuri kwa substitution ambazo amezifanya, ameongeza Mbundo, ameongeza Faisal, ameongeza Ushindi. Unaweza kuona kuna kitu ambacho wamekwenda kukiongeza. Speed up ya mashambulizi imekwenda kuongezeka, wametengeneza nafasi, lakini mwisho wa siku nafikiri Mbeya City wamestahili alama ambayo wameipata.
Wilson, ni wakati sasa kwa mashabiki Young Africans kuanza kuingiwa na hofu ya kupoteza ubingwa, kwa sababu hata msimu uliopita walianza kuangusha alama mbili mbili, mwishowe wakapoteza ubingwa. Hii ni wakati sasa kwa Young Africans kuanza kufikiria kupoteza ubingwa.
Unajua mashabiki ni kama polisi kwa wachezaji. Umeelewa? Yes, mashabiki ni kama polisi kwa wachezaji. Mashabiki wanapaswa kuwakumbusha wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans kwamba wanaongoza ligi hawajashinda ubingwa. Sio? Kwa sababu kwa namna walivyocheza kwenye kipindi cha kwanza ni kama walikuwa wanajiamini sana. Umeelewa? Sasa hiyo ni kitu kibaya. Kwa hiyo mimi ambacho nawaambia mashabiki wa Yanga wawaseme wachezaji wao. Umeelewa? Yes, kwa sababu washakuwa hapa msimu uliopita na wakaruhusu Simba akarejea kwenye mbio za ubingwa na eventually akaenda kutoa ubingwa. Sio? Kwa hiyo mashabiki wa Yanga is up to wao. Pressure walipeleke kwa wachezaji kwamba kile kipindi cha kwanza hawataki kukiona tena. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri ni hilo kwa mashabiki wa Yanga. Wachezaji hawapaswi kujiamini sana. Kipindi cha kwanza kulikuwa na overconfidence kubwa sana. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Yanga nafikiri kwangu ni hilo.